Aniagi.
Hakuage. Useme yuko wapi?
Shemeji wewe, yani mimi unavunika baba, yani hapo kuna watu shemeji, unajua unanitia aibu hapa.
Aibu?
Eh.
Nataka useme bosi wako yuko wapi? Nishatoa hela zangu nyingi.
Mimi sijui alikwenda. Mimi mwenyewe nampigia simu kutwa nzima mpaka saa hizi. Sijui ameenda wapi, sijui vikoba, sijui wapi, sijui.
Hivi unajua kuwa unaongea na jangili au unajiongelesha tu kijingajinga? Mnavyo mdanga hela zangu. Hivi wewe unijui vizuri? Jagul.
Shemeji naelewa.
Unaelewa eh?
Lakini mimi sijui alipoenda shemeji mimi mpaka sasa hivi.
Eh. Sasa basi.
Eh.
Natema mate chini.
Eh.
Kabla hajakauka.
Eh.
Huo umemleta hapa.
Eh.
Tena sasa hivi namsubiri hapa hapa. Ukamtafuta, utakapomtafuta umlete mchepuko wangu. Mnavyotumia hela zangu sio kwamba labda mnaniona mie zunde, zinaniuma zile hela. Ukamtafute mwenzio umlete, leo nina shida naye.
Sawa shemeji, lakini shemeji umenichania.
Usina mambo kuchania, nitakuzibua kweli, nitaichana hapo, utaondoka kama ulivyozaliwa. Tazitoa zote hizo. Haraka. Haraka.
Utanikoma mimi bwana wako hapa nichanie nguo, raha ule wewe starehe upate, mimi bwana wako anichanie nguo. Check na nakwambia ukija shati yangu utanilipa. Pokea simu. Pokea simu, ukija shati yangu utanilipa. Ah, na imvua mimi ni ufanye kazi niloe kupigwa nipigwe. Ehe. Yaani wewe Kibaha hiyo Kibaha gani mpaka sasa hujafika? Unajua masaa mangapi unaniongelea Kibaha? Yaani wewe unanifanyisha mimi niingie kwenye matatizo. Nimechaniwa shati yangu na kwanza ukija utanilipa. Nisikilize nini? Unataka nisikilize nini? Wewe kwani bwana wako hujamwaga vizuri kama unaenda Kibaha mpaka uje kunisumbua mimi? Nini unachokitaka kwangu Tete? Mimi nilishakwambia ongea na bwana wako vizuri. Unamjua bwana wako wenyewe mkoja ni mkorofi. Mimi anaanza kunizalilisha mara barabarani mimi mtoto wa watu. Unataka nifanyaje? Na mimi nikutana na mchepuko wangu naye kukutana na bwana wangu. Anichukuliaje kwamba namtaka bwana wako tunagombana kisa mapenzi? Nini bwana, mimi sitaki kuombea habari zinakuja sasa hivi dakika 2 dakika 3 sizitaki. Wewe unatakiwa uongee na bwana wako, mimi nishachoka mambo kama haya. Na siku nyingine usiniambie tena, nataka kuliaga safari zako. Nini unataka kusema nini? Mimi sitaki cha zawadi, sitaki cha bibi wala biskuti. Ushanigeza mimi boya lako na kutetea tetea kwa bwana wako, maana na kufanyia fanyia hivi, mimi mpaka nachaniwa nguo, nazalilishwa barabarani kama mtoto mdogo. Tete mimi wa kupigwa mabao kweli, Tete mimi wa kupigwa mabao Tete. Wewe unanichukuliaje mimi wa kupigwa mabao mbele za watu mimi kweli Tete wewe? Yaani nakunjwa, nakabwa na ina ukutani kama mtoto. Alafu wewe unakula raha zako huko, mimi napata shida huko kweli? Sitaki, sitaki, sitaki. Nini unataka kusema? Nikusikilize nini? Nikusikilize nini? Tatu unataka kuniambia nikusikilize nini? Na mimi nishazalilishwa, nishapigwa huko Tete, unataka nini? Nani? Ah bwana, unanichanganya kafanyaje? Mimi nakwambia mimi unanizalilisha na kuniongelea mabwana habari za mabwana zako. Nimekwambia hivi njoo mimi na wewe kama tutajua kama mbivu kama mbichi. Usinifanye mimi mtoto mdogo bwana, kila siku mimi wa kukamatwa, kukunjwa, kupigwa. Tunalewa sawa wote. Japokuwa napata bia za ofa lakini nimechoka kudhalilishwa sitaki. Akija bwana mume wako kwa nikunje. Akija bwana wako kwa bwana wako anikunje. Mimi naonekana mtu gani sasa? Naonekana mtu gani? Nakuuliza wewe, naonekana mimi naonekana mtu gani au ananionaje? Kwani mimi sina mume? Sina bwana na mimi? Nini nikusikilize? Mimi sitaki habari za kusema nakuja dakika 2 niko hapa sijui Gongo la Mboto na karibia wapi Kinyerezi. Mimi sizitaki. Na ukija shati yangu utanilipa. Yaani unajua nina alama, nina makovu mwili mzima Tete, nimepigwa mabao, nimeumuka mimi unajua hivyo. Yaani hapa nimlipo kichwa kina manundu, yani wewe acha tu. Yaani nakwambia nimechaniwa shati vibaya, shati yangu imechanika tena, alafu unajua shati yangu ya bei kubwa, unajua hivyo. Yaani nina manundu mwili mzima, manundu mwili mzima, sio kwamba ni mchezo. Yaani kwa kama nakwambia na kusimulia stori za watoto au ndoto, ni kweli kimenitokea manundu mwili mzima Tete, manundu mwili mzima. Hapa nilipo mwili wote unaniuma. Ah, sasa ndo uje sasa hivi. Yaani mimi nakusubiri. Kama ukinikosa pale bao nikute nyumbani kwangu nakusubiri. Eh, ndio. Sasa hivi yani kitema mate asikauke.
Mtu anampigia Ananipigia simu anawaka, afu anipi nafasi ya kuzungumza. Ananikatia mimi simu cha upepo. Huyu mtoto ameanza kuwa na jeuri siku hizi huyu. Mtu wewe ni chawa wangu. Nimempa kabisa maelezo. Hebu Sam nisikilize. Nimempa maelezo kwamba akikupigia bwanangu Mkojani usipokee, na kama ukipokea usiongee naye chochote. Mimi sijamuaga. Eti saizi anaanza kuniambia oh, amemkamata, kampiga, kamzalilisha, sijui kamfanya nini. Sasa yote mimi haya yananihusu nini? Ni maana aje ameshindwa kutumia akili. Wewe bwanangu mimi anakukamataje yeye anaanza kukupiga kama sio ujinga kitu gani? Hivi ana akili huyu msichana kweli huyu? Kabisa unapigwa na wewe unakubali. Alafu naye Sam wewe ndio umechangia mimi kuchelewa wewe.
Nilikuwa naoga.
Unaoga umekuja unanukia perfume za kike, sijui kurusumu umeitoa wapi na sio perfume yako. Wewe ni bodaboda wangu, perfume yako mimi naijua. Hii kurusumu umeitoa wapi? Sijui kurusumu siku kutoka unanuka kama lijini. Nimekwambia hivi, nililanga jipya. Ninaruka kijoti dakika 10 tu. Umeondoka mpaka Dar es Salaam, sijui umeenda wapi, sijui ulikuwa una demu na wewe. Haya mimi uko Dar es Salaam sasa hivi nishaharibu, nasikia Mkojani uko kawaka ananizalilisha sionekani. Mume wangu sijamuaga, mchepuko sijamuaga, wana haha huko. Kwa mimi nimekaa kama vile mtu ambaye sina haki. Sitaki kutembea, sitaki kunywa maji, sitaki kufanya kila kitu niage, kila kitu eka eka. Yaani bwana mmoja tu anisumbue mimi. Yaani nikifika nitaenda kumwacha mimi yule. Mtu ni wenzangu na uhuru. Ona mpaka nakushirikisha mambo hata ya kuhusu maskini Mungu, nakubemenda akili tu hapa bodaboda watu. Sasa sasa msikiza nikwambie kitu. Nataka utembee kutoka hapa Kibaha saa hizi mpaka Dar. Tumia dakika hizi 5 tu, maana nimemwambia dakika 5 nitakuwa nishafika hapa. Jitahidi baba.
Yaani kutoka hapa Kibaha mpaka Dar es Salaam dakika 5 nimekuwa pilot.
Unataka niachike? Tembea baba. Na nikifika yani huyo nitakwenda kumfanya kitu kibaya kwa sababu mimi sitaweza kukubali. Inawezekana mimi yeye ananichonganisha kwa bwana wangu. Kwani mimi nimefanya kitu gani? Ehe, imekuwaje? Na wewe shemeji yako. Yaani unanipigia simu wangu shoga umevuruga, unanitukana mimi ninaacha bia. Nimekaa na kula zangu bia moja ya moto moja ya baridi. Umechanganyikiwa na nini? Ama kwa sababu nimeenda peke yangu kwenye safari?
Tete. Yaani unajua mimi kilichonitokea kitu gani? Tena usiniongelee maneno mengi ukajifanya unaniweza sana. Unajua kimenitokea nini mimi?
Sasa kimekutokea kitu gani? Wewe nimekwambia kabisa akikupigia simu usimwambie chochote, anza kunipigia mimi. Wewe umeenda kumwambia nini?
Mimi sijapokea simu yake na wala sijampigia. Tete amenikuta njiani, amenikanda. Amenipiga Tete, unaona yani mwili wote unaniuma.
Acha masiara.
Yaani unaniuma mwili hapa ninavyokuambia.
Ah, ngoja kwanza. Anakupiga wewe kama nani yake? Anakupiga wewe ndo mwanamke wake? Anakupiga wewe ndo mchepuko wake? Yaani anakupiga na wewe umekaa. Na nimekwambia usitoke, kaa ndani. Unatoka unatafuta nini?
Nikaenda nitanilisha wewe, mahitaji mengi utanunulia. Mi kuku. Kuku ndo akufungiwa ndani. Mimi kuku nisifanye mambo yangu, mimi nisiende vikoba, nisiende Isa huko, sijui nisiende wapi. Nikausha damu, nikakope mikopo, nikaenda ndani, utanilisha wewe, yaani utanipa mahitaji mengine.
Sasa ngoja kwanza, usipaniki shoga yangu. Kwanza pole udugu wangu, umepigwa.
Na yaani na shati yangu utalipa, umeona? Mimi nimechaniwa hadi nguo, mwili wote huku na manundu, yani nikikufunulia huku Tete ona na manundu haya yani. Nimeumia. Ngumi ngumi yaso mwanaume yule kana inua vyuma bondia.
Yule mwanaume yuko vizuri, namjua bala lake. Yuko vizuri.
Ah, na acha kupigana kina Mwakinyo huko.
Sasa mimi sikiza shoga yangu, tuachane na hayo, ushapigwa, ushapigwa, tufanye maisha. Pole shoga yangu. Umechezea kipondo eh. Pole basi chuchuchu, umechezea kipondo, pole shoga yangu. Sasa sikiza tufanye kitu kimoja. Mimi nimekuja hapa udugu, nataka nitoke mimi na wewe uliyepigika.
Wapi?
Sasa unafikiri nikienda peke yangu mimi atanielewa yule?
Subutu. Ehe.
Asi unaonekana umenitafuta umenipata, yani unaonekana kwamba ushanipata.
Uning'oi. Yaani subutu.
Udugu nisindikize tuende kwa pamoja. At least tukiona hapa tuko pamoja naweza nikatoa sababu yote ambayo anaweza ikaeleweka. Kwa sababu kama we chawa umepigwa kiasi hicho, mimi akinikamata unafikiri nitajibu nini? Yule jamaa.
Eh, unataka nikapigwe tena?
Sio kwamba ukapigwe tena. Lakini utakapokuwa na mimi wote na hata kupiga ndio utakuwa ushapata sababu hata kulipe na faini. Haya, shemeji mchepuko wako hapa nishakuletea, umenipiga umeniumiza, 2 1 3 1 2 3, nipe hela nikajitibie. Wewe unashinda kutumia akili kama wewe ukapata hela shoga yangu.
Tete. Kama unataka tuuchawa sijui urafiki mimi na wewe ufe, niende. Ila subutu. Siwezi kwenda huko tena. Sawa?
Tufanye hivi shoga yangu. Nisindikize mpaka ni kwa mfano Mkojani yule pale unaniishilizia hapa njiani. At least hata nikuoneshe kwa mbali kwamba niko na cha upepo ule pale. Udugu wangu, sasa usiponipeleka wewe ukanisaidia wewe, atanipeleka nani? Kwa hiyo ushoga mimi na wewe tunaua
Huyo hapo. Huyo huyo huyo.
Yuko wapi?
Kuna raha yake mwanaume kumfikisha mkeo, lakini pia kuna raha yake Mwanamke kuenjoy tendo la ndoa. Sasa hivyo vyote vinapatikana kwa kutumia Tipawa Poda. Mwanaume ukijiona una kichefuchefu cha tendo la ndoa, ukijiona unawahi kumaliza, hujisikii vizuri, dawa ipo. Wapigie simu Tipawa Poda, watakuhudumia. Na pia kwa sisi wanawake, jamani, hatujaachwa mbali. Dawa tumeletewa. Kwa hiyo mwanamke ambaye unajiona kwenye tendo la ndoa unasikia maumivu, usikii hamu, kila kitu kwako vurugu, unajihisi kama sio mwanamke kamili, dawa ipo na inatibu na unapona matatizo yako yote. Na yenyewe nayo wewe mwanamke unampigia Tipawa Poda na wewe mwanaume unawapigia Tipawa Poda. Wote tunapata tiba, wote tunapata huduma. Tipawa Poda ndo habari ya mjini. Usiuze roho, usikate tamaa. Dawa zipo na zinatibu. Matatizo yanatibika kwa kutumia Tipawa Powder.